بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وزين أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah kwa taufiki ya Allah jalla jalalu tutaendelea na madarasa haya katika Nadhmi alwaraqati cha al-Imam al-Imriti, na tumefika katika babul amri. Naam. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala alayhi wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fi ad-darain, babul amri, huu ni mlango wa amri, na hii taban ni katika milango ya muhimu zaidi katika usulul fiqh, kwa sababu inatofautisha, inabainisha baina ya mambo ambayo ni halali, inabainisha mambo ambayo ni wajibu kutokana na mambo mengine. Na hii ndio asli ya taklif. Asli ya taklif ni awamir, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yani hizi zote ni nini? Ni awamir, ndio asli ya taklif. Sasa hii basi ni katika milango muhimu zaidi, ndio maana imekadimishwa pia. Utaona kwa nini imekadimishwa, kwa sababu ndio asli. Na mtu anaweza kuuliza mbona hakukadimisha nahi, mbona akaleta amri kwanza kisha akaleta nahi baadaye? Wanatuambia lianna al-amra yataallaqu bil mawjud, kwa sababu amri ina taallaq, imefungamana na kitu ambacho kiko. Yani ukiambiwa if'al kadha if'al kadha, yani fanya kitu fulani. Kwa hivyo ni kitu ukilete kiwe maujudi, kilikuwa hakipo. Swala kwa mfano, swala aqimu swala, basi nenda ile swala uilete iwe ipo, tamam. Lakini annahi yataallaq bil ma'dumi, lakini makatazo yanataallaq na nini? Na maadumi, yani kitu usikilete, usikifanye, usikifanye, usikifanye. Bas kwa sababu ya hiyo ndo amri ikafanya nini? Ikakadimishwa, li anna alwujuda ashrafu min al-ma'dumi, li anna alwujuda ashrafu min al-ma'dum. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Asema باب الامر وحده استدعاء فعل واجب، استدعاء وحده استدعاء فعل واجب بالقول ممن كان دون الطالب بصيغة افعل فالوجوب حقق حيث القرينة انتفت وأطلق لا مع دليل دلنا شرعا على إباحة في الفعل أو ندب فلا. سما بل صرفه عن الواجب حتم بحمله على المراد منهما ولم يفد فورا ولا تكرارا إن لم يرد ما يقتضي التكرار أو إن لم يرد ما يقتضي التكرار. والأمر بالفعل المهم المنحتم أمر به وبالذي به يتم، كالأمر بالصلاة أمر بالوضوء، وكل شيء للصلاة يفرض، وحيثما إن جيء بالمطلوب يخرج به عن عهدة الوجوب. نعم. أسمى شيخ وحده، يعني تعريف يا هي أمري nini taarifu yake, maana kuna maelezo. La ilaha illa Allah. Sema istida'u fi'lin ni kutaka kitendo, ni kuomba, ni kuita kitendo wajibin, kitendo ambacho ni wajibu bil gauli, kwa maneno mimman kana duna at-talibi, mimman kana duna at-talibi, yani kile kitendo kitoke, yani kifanywe na mtu ambaye yuko daraja ya chini ya yule mwenye kutaka kile kitendo kifanywe. Hii ni upande wa tarjama, lakini taban kama kawaida yetu, yani masail ni mengi, maelezo ni mengi. Wahadduhu istida'u fi'lin, ni kutaka fi'li. Na hapa hii kihakika sin ni zaida, sin na te ile istaf'ala, manake sigha istaf'ala kama tunavyojua sigha istaf'ala inakuja kwa ajili ya talab, lakini istida'u Haiji ile sin na ta pale haijakuja kwa ajili ya talab. Kwa sababu gani? Ile dua yenyewe ni talab. Kalimatu dua bimaana talab. Tamam. Wa hadduhu istid'a'u fi'lin, ni kutaka, ni kuamrishwa, ni kuambiwa, ni kutakiwa. Fi'lin, kutaka kufanya nini? Kufanya kitendo. Na hapa kitendo, maulama wasema hapa vitendo vinaingia vitendo vya mdomo ambao ni maneno, vitendo vya moyoni ambao ni itikadi, na vitendo hivi vya jawarih, yani kwa viungo. Kwa hiyo hapa ukisema istidau fi'lin, usije ukasema istidau fi'lin hapa basi inakuja tu vitendo vya jawarih. La. Afwan. Kwa hiyo istidau fi'lin ni kutaka fanywe fi'li, wajibin, kutakwa kwa fi'li ifanywe, lakini nini iwe ile kutakwa kwenyewe ni kutakwa ama kuamrishwa kwa namna ya wajibu, kuamrishwa kwa ndia ambayo ni nini? Ni ya wajibu. Yani kile kitendo sasa ambacho unataka kukifanya ama umeamrishwa ufanye iwe ni ala sabili alwujubi, ala sabili alwujub. Kwa hivyo kutoka hapa yafahamika kuwa lau mtu atatakiwa, ataambiwa, ataamrishwa afanye jambo, lakini laisa ala sabili alwujubi, si kitu ambacho ni wajibu, basi ile haitwi amri, ile haitwi nini? Amri. Na hii ni kauli katika akwali zilizoko, manake akwali ziko nyingi na itakuja yani sehemu yake tukizungumza hali al-amru yaktadhi alwujub, al-amru al-mutlaq hal yaktadhi alwujub, itakuja hiyo. Sasa kwa sasa tujue tu kuwa hapa shekhe ametembea na ile kauli ya wengi wa maulama kuwa amri ikija, fahuwa yadullu ala alwujubi haqiqatan, kuwa amri ina dalili ama ni dalili ya kuwa jambo fulani ni wajib hakika. Tamam. Wa ghairu alwujubi yadullu ala ghairi alwujubi ala sabili almajaz. Ama ikija amri na iwe labda ni ya sunna au ni ya ibaha au ni ya rukhsa, basi ile inakuwa ni ala sabili almajazi, ile maana ile ni maana ya kimajazi, si maana ya hakika. Tamam. Lakini hapo kuna khilafu kama itakavyokuja inshallah katika mlango wake tukizungumzia yani mabahathi hiyo. Asema shekhe, wa hadduhu istida'u fi'lin wajibi bil gauli. Hapa pia yafahamika kutokana na ibara hii kuwa ikija amri isipotumika maneno basi ile haitwi amri, ile haitwi amri. Na hapa kuna ishkali ndogo. Je, ishara lau mtu atakuashiria ishara ya kusimama, akuashiria, ile haitwi amri? Kwa hivyo hapa fihi nizaa, fihi khilaf. Na hii yani ibara ya shekhe ama hii hadi ya shekhe kidogo ina mushkili yani hapa. Asema mimman kana duna talibi, hiyo amri yenyewe ama hiyo talabi yenyewe ikiwa inatokana na mtu ambaye ni mkubwa kidaraja amwamrisha yule ambaye yuko chini yake kidaraja. Kwa hivyo yule mwenye kutoa amri lazima awe yuko daraja ya juu, lazima awe yuko katika daraja ya juu. Hii inaitwa al-ulu. Hii inaitwa nini? Al-ulu. Je, ikiwa mtu yuko, yani mtu akitaka kuamrisha kitu, wakati gani tutaita amri? Tutaita amri ikiwa yule mwenye kuamrisha ana daraja ya juu kuliko yule mwenye kuamrishwa, kuliko yule mwenye kufanya nini? Kuamrishwa. Na hapa pia pana khilafu. Shekhe ametembea na kauli ya kuwa yushtarat al-ulu, yushtarat al-ulu ni sharti ili amri iwe kweli ni amri, iwe yule mwenye kuamrisha ana ukubwa, yuko daraja ya juu zaidi. Tamam. Waqila yushtaratu al-isti'la, waqila yushtaratu al-isti'la. Na ikasemwa kauli nyingine sasa hii, yushtarat al-isti'la. Nini maana ya ulu na nini maana ya istila? Al-ulu ni ule ukubwa, ukubwa uko bidhabt. Yule mtu hana haja hata kutamka, moja kwa moja julikana bwana daraja ya fulani ni kubwa kuliko daraja ya mtu mwingine. Ile inaitwa al-ulu. Ama al-isti'la ni sifatul kalami. Al-ulu huwa sifatul mutakallimi, al-isti'la ni sifatul kalami. Yale maneno yameonesha ukubwa fulani, yale maneno yaonyesha ukubwa, hata kama yule mwenye kuzungumza labda si mkubwa, labda ni kijitoto, lakini anasema wewe bwana lazima ukaswali. Sasa al-isti'la ni sifa ya yale maneno, si sifa yule mzungumzaji. Al-ulu ni sifa ya mzungumzaji. Kwa hivyo inaweza kuwa maneno yake hata hayana ukali, maneno yake yaweza kuwa hayana ukali, lakini yeye anao sifa ya nini? Kuwa ni mkubwa kukuliko. Lakini ile al-isti'la lazima yale maneno yana nini? Yana ukubwa. Yale maneno yenyewe ukiyasikia sema do, huyu anayezungumza huyu amezungumza kwa ukubwa sana, yani yuonyesha kama ambaye kuna ukubwa fulani. Tamam, hiyo ni isti'la. Na kuna kauli ya tatu, na ndio kauli ya wengi wanazuoni, wasema la yushtaratu al-ulu wala al-isti'la, la yushtaratu al-ulu wala al-isti'la, si sharti kuwe na ulu na pia si sharti kuwe na istila, bal amri ikitoka kwa namna yoyote, hata kama ni mtoto amemwamrisha mkubwa, huitwa ni amri. Maadamu lilwujub, maadamu ile amri ni ya Wajibu, basi ile ni nini? Ile ni amri na inakubalika kuwa ni nini? Ni amri. Tamam, hapo ni khilafu. Kuna wengine wasema yushtaratu al-ulu wal istila. Ni lazima kuwe na ulu na wakati huo kuwe na nini? Kuwe na istila. Yani lazima yule mzungumzaji kwanza awe ana daraja ya juu. Kisha jambo la pili, lazima tena yale maneno yawe yana nini? Yana sifa ya istila, yameinushwa, yani maneno makali labda kama hivyo. Tamam. Asema bisighati fa'al. Endelea, asema bisighati fa'al, kwa kutumia sigha if'al, yani amri inakuwa ni kutaka kitendo cha wajibu kifanywe kwa maneno na kile kitendo amrishwe mtu ambaye yuko chini ya daraja yule mwenye kuamrisha, kisha iwe ni kwa sigha ya if'al, kwa sigha ya if'al. Yani maana yake hapa, maana ya sigha tif'al ni sigha ambayo inadulisha ama inaashiria nini? Inaashiria amri, inaashiria amri. Na hii inaweza kuwa ni fi'lu amri, inaweza kuwa ni fi'lu mudhari ikiingia lamul amri, inaweza kuwa ni ismu fi'l amri, na inaweza kuwa pia ni masdar ikisimama mahali pa nini? Pa fi'l. Asema shekhe bisigha tif'al. Kisha sasa ameingia masala mengine, ashamaliza ile taarifu ya amri, akwambia falwujubu huqiqa haythu algarinatu intafat wa utliga. Akwambia sasa ikija hii amri kwa sigha ya if'al, shamaliza, kisha sema falwujubu huqiqa, basi ni wajibu ama uwajibu umefanya nini? Umehakikishwa. Uwajibu umefanya nini? Umehakikishwa. Haythu alqarinati, haythu alqarinatu, afwan, haythu alqarinatu. Na hii ni makosa wengi sisi kama wanafunzi watu wafanya, maana haithu ile kisha tutia mudhafu ilayhi majruri, la, haithu ina idhafa yake inakuwa ila aljumla, sio? Tamam. Almuhim, haythu alqarinatu intafat wa utliqa. Haythu yani kwa wakati gani? Wakati ambao hapa ametumia haithu lakini inakuja kwa hina, wakati ambao ama katika hali ambayo intafatil qarina, hakuna nini? Hakuna qarina, hakuna dalili yoyote nyingine, hakuna kitu kilichofungamana na ile amri. Kisha asema wa utliqa, na kimefanywa nini? Kimefanywa itlaq. Maana ya hii ibara ni kuwa amri ikija, al-amru idha utliqa, amri ikija ikiwa ala al-itlaqi yani maana ya ibara kama hii, ama tuseme sasa maelezo ama tafsiri ni kuwa amri ikija bila karina, tamam, bila dalili yoyote nyingine, imekuja amr mutlaq, aqimu salat au aqimi salat, simamisha swala, ama sum, nenda kafunge, ama zaki, au atu zakata, ile ni amri imekuja bila karina yoyote, yani bila dalili yoyote nyingine, basi ile amri lilwujub, ile amri inadulisha kuwa kile kitendo nini? Ni wajib. Sasa hapa akisema falwujubu hugiga, ay falwujubu thabitun, na hii ndio kauli ya jumhuri ya maulama, jumhuri ya usuliyina. Tena wanasema kuwa hii imethibiti kilugha na pia kisheria. Kilugha wanasema, yani dalili wanayotoa kilugha kama tulivyosema, istimdadi ya lugha hii, istimdadi ya elimu hii usulul fiqh inafanya istimdadi kutoka kitabu na sunna na pia lugha alkalam alarabi alfasih. Dalili yao nini? Wanasema lau akaja sayyid, bwana, akamwamrisha mtumwa wake niletee maji, kisha yule mtumwa asipoleta maji, yastahiqu alabdu adhamma, yastahiqu alabdu adhamma, yule itwaje, yastahiqu alabd adhamm, huyu itwaje, mtumwa yastahili kutukanwa, yastahili kusomewa, kufanyiwa itabu. Kwa nini wewe hujaleta maji? Kwa nini hujafanya imtithali ya amri yake? Hii ni dalili kuwa amri ikija yadullu ala alwujubi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu chochote kama ingekuwa amri inakuwa sunna, basi yule mtumwa asingestahiki kutukanwa, kwa sababu sunna au kitu ambacho ni khiari kina sunna, hakuna kutukanwa ndani yake, hakuna kusomewa, la yastahiqu dham. Tumeelewana? Sasa maulama wakatoa kutokana na maelezo kama haya kuwa basi al-amri yakunu lilwujubi. Ndio maana yule mwenye kuamrishwa kitu asipokifanya yastahiki nini? Dham. Haya, dalili pia kisheria sasa ni kuwa aya nyingi zimekuja zimedulisha, zimetuashiria kuwa al-amru idha jaa fa huwa ala al-wujub. Amri ikija inakuwa ni ya nini? Ni ya wajib, ni ya wujubi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aya inakuja kisha aya inakwambia lao msipofanya mtafanya hivi, lao msipofanya mtapata dhambi, lao msipofanya mtachapwa, lao msipofanya mtachomwa. Kuna nini? Kuna itabu. Kuna nini? Kuna itabu na kuna iqabu. Na maulama wasema kitu chochote cha sunna hakina iqabu, sio? Sunna haina iqabu.
Sasa lau ingekuwa amri laisa lilwujubi, basi kusingekuja iqabu pale, kusingekuja iqabu baada ya fi'l amr, kusingekuja iqabu baada ya nini? Ya fi'l amr. Tamam. Pia katika dalili ni kuwa maswahaba walikuwa ni karibu na ijma'i. Maulama wasema ajma'a as-sahaba fi kulli amrin jaa min an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam annahum kanu la yastafsiruna bal yamtathiluna al-amr. Ilikuwa maswahaba bwana wakisikia tu amri imetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawaji kufanya istifsari, haendi kwa Bwana Mtume wakasema ya Rasulullah, hii amri hapa ni ya sunna ama ni ya wajibu? La, bali ilikuwa mbio mbio wakifanya nini? Wakaenda kufanya imtithali, wakaenda wakitimiza ile amri. Kwa sababu gani? Hii ni dalili ya kuwa walikuwa wanadhani kuwa al-amru yadullu ala al-wujub, al-amru yadullu ala al-wujub. Kisha sema bisighati fal-wujub haythu al-qarina. Naam, ama ikiwa kuna karina, ama ikiwa kuna dalili, na karina inaweza kuwa munfasila na inaweza kuwa muttasila. Karina inaweza kuwa ni muttasila ama ni munfasila, na ile karina hapa hakuna khilafu. Kukiwa na karina, ikiwa karina yaashiria kuwa ile amri ni ya sunna, bas maulama wote wakubaliana hubebwa kuwa ni sunna. Ikiwa ile karina inaashiria kuwa jambo ni mubah, bas hakuna khilafu, watu wote wakubaliana ni mubah. Sasa hapa mfano wa karina ni karina kama tulivyosema inaweza kuwa munfasila, inaweza kuwa muttasila. Muttasila yani imekutamana na aitwaje ile dalili ya kwanza ya ujubi, ama amri. Kwa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia raka mbili kabla ya maghrib asema sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman shaa, liman shaa, swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi, liman shaa, kwa yule atakaye, kwa yule afanya nini? Atakaye. Hii ni dalili kwa ile ni sunna, manake jambo la wajibu halina nini? Halina khiyari, si liman shi'ta ama afwan, si liman shaa. Dalili ya wajibu hakuna liman shaa baba. Wajibu ikija ni kila mtu lazima afanye. Sasa Bwana Mtume aliposema liman shaa, hii ni qarina, manake imekuja fi'lu amri, wal amru yaqtadhi alwujub, wal amr yaqtadhi alwujub, lakini akakuletea qarina pale akasema liman shaa, kwa yule atakaye. Hii ni dalili kuwa kwa hiyo hii hapa basi hapa si kila mtu ndio yafaa kufanya, si lazima yani, afwan, hii amri si ya nini? Si ya lazima, bali ni amri ya nini? Ya annabi. Tamam, hii ni qarina. Kuna qarina munfasila, tutaitoa mfano. Mfano ni hadithi mashuhuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema autiru ya ahla alqur'ani, fanyeni witri, swalini witri yani. Autiru ya ahla alqur'ani, swalini witri enyi watu wa Qur'ani. Autiru ya ahla alqur'ani faman lam yutir falaysa minna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema swalini witri, ile ni fi'il amri, sio? Inafaa kuwa lilwujubi kulingana na haya maelezo. Nini sasa? Mbona tukaja tukasema witri ni sunna? Mbona tuseme witri ni wajibu? Kwa sababu kuna karina. Karina yenyewe yani dalili nyingine iliyokuja ikaonyesha kuwa amri hapa ni ya nini? Ni ya nadb, ni ya sunna, si ya wajibu. Dalili yenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kule katika aitwaje? Afwan. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine, alipokuja yule Mwarabu akamuuliza, ya Rasulullah, mimi leo nitaswali zile swala tano na nitafunga Ramadhani na nitatoa zakatu, na nikiwa na uwezo labda nitaenda hija tu, je, nitaingia peponi mimi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ndio utaingia peponi. Ndio utafanya nini? Utaingia peponi. Yule katika riwaya ama hadithi zingine yule Mwarabu akauliza nini? Hal alayya ghaira dhalik, je, kuna jambo jingine ambalo ni wajibu juu yangu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema la illa an tatawwa, hakuna jambo jingine ambalo ni wajibu. Sasa kutoka ile hadithi tukajua, kwa hiyo hapa Bwana Mtume aliposema autiru, yani autiru ala wajhi nadbi, swalini witri, lakini amri hii ni ya sunna. Kwa sababu gani ni ya sunna? Kule nishawajulisha kuwa hakuna lingine la wajibu isipokuwa haya ambayo tumefanya nini, tumeyataja, wa hakadha. Kisha asema shekhe, la ma'a dalilin dallana shar'an ala ibahatin fil fi'li au nadbin fala. Asema la ma'a dalili, asema amri ikija ikiwa ni mutlaq basi inakuwa nini? Inakuwa lilwujubi. Hapo ikiwa hakuna nini, hakuna karina, hakuna dalili. Kisha sasa hapa aeleza, sema la ma dalili, si ikiwa na dalili, si ikiwa na nini, ikiwa na dalili dallana shar'an, hiyo dalili imetufahamisha sisi kinini, kisheria. Hapa la si ikiwa, yani la sio ni nafi, inakataa nini? Inakataa kuwa al-amru yuhmalu ala alwujubi, inakataa kuwa amri hubebwa kumaanisha ni wajibu. Yani amri haibebwi kwa maana ya wajib ikiwa kuna dalili Dallana shar'an, ile dalili imetujulisha, na dalili yenyewe ni ya kisheria, ala ibaha, imetujulisha juu ya ibaha, yani ile amri imekuja ni ya ibaha, fil fi'li, katika kitendo, au nadbin, au ile amri imekuja kisha kukaja na dalili, ile dalili ikatuonyesha kuwa ile amri imekuja ni linadbi, ni kuwa kile kitendo ni sunna. Fala, yani ma maana fala, ay fala yuhmalu ala alwujubi, basi haibebwi ile maana, haifahamiki, ama ile amri haifahamiki kuwa ni ya wajibu. Bal sarafahu, akwambia bal sarafahu anil wujubi hutima, au afwan, bal sarfuhu anil wujubi hutima, asema bali kuiondoa, kuipeleka kwingine, kuiondoa pale kwenye wajibu, hutima, yani imekuwa ni wajibu, wajaba sarfuhu anil wujub, wajaba sarfuhu anil wujubi, asema bihamlihi ala almuradi minhuma, kwa kuibeba juu ya yale mapendelewa katika yale mambo mawili ambayo ni nadbi na nini na ibaha. Kwa hivyo amri inaweza kuja imaanishe ni ibaha, na amri inaweza kuja imaanishe ni nini, ni sunna, kulingana na ile dalili iliyofungamana nayo ama iliyoambatana nayo. Naam. Na hapa tukirudi asema la ma dalilin dallana shar'an, si kukiwa na dalili ambayo imetuashiria, imetudulisha kisheria, dalili ya kisheria ama hali ya kutokana na nini, na sheria. Kwa sababu gani wamesema hivyo? Ile dalili lazima iwe katika sheria. Naam, dalili lazima iwe katika sheria, kwa sababu alwajib ama alwujub hukmu shar'i, wajibu ni hukumu ya kisheria. Sasa hauwezi kuondoa kitu kutoka kwenye wajib isipokuwa ukipata dalili ya kisheria. Lazima upate dalili ya nini, ya kisheria. Na si lazima ile dalili ya pili iwe ina nguvu kama dalili ya kwanza. La, si lazima. Dalili ya pili si lazima iwe na nguvu kama dalili ya kwanza, yani si lazima iwe daraja moja. Hii inaweza kuwa ni Qur'ani na ile dalili ya pili iwe nini, ni hadithi ahad, na Qur'ani ni mutawatir. Ama hii hadithi inaweza kuwa ni sahihi, na ile hadithi nyingine ambayo ni qarina ama ni dalili iwe nini, iwe ni hasan, haina neno, inaweza kuchukuliwa hii itumika kama qarina. Tamam. Nasema la ma'a dalilin dallana shar'an ala ibahatin fil fi'li au nadbin, kisha sema bal sarfuhu anil wujubi hutima, bali kuiswarifu, kuiondoa, kuiswarifu kutokana na wajib ni lazima. Yani kuiswarifu ile amri ilikuwa asili yake maana yake ni wajib, sio? Sasa kuifanyia tasrif, kuiondoa pale, kuipeleka wapi? Kuipeleka kwa ile maana iliyopendelewa kulingana na ile dalili, basi imekuwa kuiondoa kule ni wajibu. Tamam, kwa sababu dalili haitukulii kutokana na nasi moja bwana. Dalili haichukulii kutokana na nasi moja. Na mfano tumeuona uko wazi sana sana sana. Kwa mfano hii ya autiru ya ahla alqur'ani. Bwana Mtume anasema autiru, swalini witiri. Ile dalili iko wazi sana. Lazima witri nini? Lazima. Ha? Shana. Lau tungekuwa tu tuna dalili hii, ama lau tutaangalia dalili hii moja kwa moja tutasema hili jambo ni nini? Ni wajibu, witri ni wajibu. Lakini la, maulama hawakuketi wakaangalia tu dalili moja. Bwana Mtume kuna maneno mingi amezungumza, na haifai kuchukua dalili moja uache dalili zingine ikiwa zote ni sahihi. Basi ukiangalia zile dalili zingine ndio waje wapata, oh, basi hii dalili hii imefanywa inaitwaje? Takhsisi. Hii dalili hii imesaidiwa na kule, ile imekuja imeeleza hivi, wa hakadha. Tamam. La ilaha illa Allah. Manake utapata lau mtu ataangalia tu dalili moja awache zile dalili zingine, kihakika atabadilisha hukumu ya Allah jalla jalalu. Mfano masala haya ya witri, mfano tu huu, manake kuna khilafu baina madhehebu, lakini sisi tutazungumzia kama mfano. Washanu la yu'taradu almithalu, sio? Almuhim, lau mtu atakuja aulizwe nini hukumu ya witri, aseme hukumu ya witri ni wajibu. Sawa, kwa sababu ameangalia ile autiru ya ahla alqur'ani. Sawa? Sisi tutamwambia hii ni taghyiru awamirillah, wewe umebadilisha hukumu ya Mwenyezi Mungu. Manake kihakika hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa witri si wajibu, ni sunna. Ushaona? Lakini kwa sababu wewe umeangalia tu dalili moja, ukaja na natija ya makosa, ukaja na natija ya makosa. Kwa hiyo lazima mtu ikiwa atataka kuangalia hukumu aangalie dalili nyingi, asiangalie tu dalili moja kisha khalas atosheke nayo. La, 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 la. Dalili lazima ziangaliwe kwa mindhari tofauti tofauti, na lazima ziangaliwe dalili zote. Ndio mpaka maulama wasema lau mtu atataka kutoa fatwa kama mufti, yani aseme yeye bwana yuatoa tu kwenye kitabu na sunna, basi lazima zile hadithi zote zinazozungumzia masala yale awe anazijua zile hadithi, anajua sanadi zake, anajua Qur'ani, anajua kwa mfano kama ni aya sababu nuzuli wa hakadha. Haya ni mambo ambayo sisi katika zama zetu mtu huja akasema mimi nataka kitabu na sunna, natija inakuwa anapata aya moja anashikamana nayo, anawacha dalili zingine. Mtu anakuja kwambia mwizi akiiba afakatwa mkono. Lakini kuna dalili zingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumzia. Kuna bwana Mtume amezungumzia upande wa kile kitu kuwa katika hirzil mithl.
Yani kimefichwa kisawasawa. Ile ni dalili. Lao mtu ataangalia tu dalili ya kukata mkono, atakwenda mkate mtu mkono na kumbe alikuwa hafai kumkata. Haya, dalili nyingine mtu aweza kuangalia ni upande wa niswab, ni kiwango gani ndo mtu akiiba afakatwa mkono. Si kiwango chote, si mtu akaenda akiiba shilingi 5 anafanya nini? Anakatwa mkono. La. Sasa mpaka tufike kwenye kujua kuwa kukatwa, yani mtu fulani anastahili kukatwa mkono au hastahiki, lazima tuziangalie hizi hadithi zote, lazima tuondoe shubha zote. Maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Idra'ul hududa bishubuhat. Asema kukiwa na shubha yoyote basi ile hudud, ile hadi iwache. Kwa hiyo lao atakuja mwizi, haya ni masala ya kifikihi, tutanabahishana tu. Lao atakuja mwizi ameiba, ameshashikwa, akashuhudiliwa, kukawa na watu wakashuhudia kuwa huyu ameiba. Kisha yule mwizi akasema, bwana mimi aslan hiki kitabu nchangu, labda ameiba kitabu ama ameiba pesa. Akasema la bwana, hizi pesa nzangu. Kusema tu kule kushaingia shubha katika yale masala, na itabidi kadhi sasa aanze kuhukumu, je, kitabu kweli ni chake ama si chake? Na hata kadhi akishahukumu baadaye, yule mwizi hawezi kukatwa tena mkono. Kwa sababu gani? Pale kumeingia shubha, pale kumeingia nini? Shubha. Na hii ni masala hatufai kufundisha, yani wezi. Manake yani mwizi ambaye atafanya hivi huwa wanamuita yani asariq adh-dharif, yani au al-faqih. Yani ni yule mwizi ambaye yajua hukumu hii ya kifikihi, ajua kuna shimo aweza kufanya nini? Kuhepa. Kwa sababu gani ile hadi imeachwa? Hadi imeachwa kwa ajili Bwana Mtume ashatuambia, bwana, kukiwa na shubha yoyote, kukiwa na taraddudi yoyote, kukiwa na shaka yoyote, basi msifanye hadi, msikate mtu mkono. Lakini mtu ambaye hajasoma hizi hadithi zingine, yeye ataka tu adai kuwa ni kitabu na sunna, ataenda angalia hadithi moja, mtu akiiba, hata kama ameiba tu shilingi 5 ama ameiba tu kama kuku, hapo hapo akatwe mkono. La, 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 la. Sheria iende hivyo. Sheria lazima tuangalie hadithi zote zinazozungumzia masala fulani, ndio tuje tupate nini? Tupate hukumu. Asema Shekhe, bal sarfuhu anil wujubi hutima bihamlihi ala almuradi minhuma. Asema sarfuhu anil wujubi hutima, yani lazima ile amri ikija uiondoe katika wajibu. Usiseme kwa amri ni ya wujubi kwa ajili kukiwa na dalili nyingine, sio kama tumesema. Asema bihamlihi, kwa kuibeba, yani ile amri ala almuradi minhuma, juu ya ile maana iliyopendelewa, juu ya ile maana iliyofanya nini, iliyopendelewa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema autiru ya ahla alqur'ani, moja kwa moja pale tunafahamu hii ni sunna. Ushaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama Mwenyezi Mungu kwa mfano akituambiaje katika Qur'ani, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, ile ni fi'lu amri. Fantashiru, intashiru, ile ni fi'lu amri. Je, hapa tutasema kutoka msikitini baada ya swala ya Ijumaa lazima? La, la ahad yaqulu bidhalik. Hakuna mtu katika wanachuoni, la ahad mimman yu'tadu bihi yaqulu bidhalik. Hakuna mtu katika wanachuoni ambaye yani ni mwanachuoni kisawasawa anaweza kusema maneno kama haya. Hakuna wajibu wa kutoka msikitini, bali hata si sunna. Hata nini? Si sunna. Ukibaki msikitini una fadhila zako. Lakini hii amri tunasema kumekuja na karina. Kumekuja na nini? Kumekuja na karina. Wa hadhihi alqarina sarafat al-amr anil wujub fasara mubahan. Naam. Allahu a'lam. Mpaka hapo inshallah katika madarasa atakayokuja tutaendelea. Walam yufid fawran wala tikrara, in lam yarid ma yaqtadi at-takrara. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.